Hii mambo ya Wasudanisi kwanza, ndio niongee kwa mada ya Mheshimiwa Raila Odinga kukosa kuatendi ile mkutano ya Kisii.
Donga Wiseman. Umesikia Wiseman akiongea? Gaua Nuru.
Mr. Speaker, hii nchi kuna maforena wako na mazoea kabisa, tumeshaona. Bado sisi wa Kenya hatujapona kidonda. Wasomali wamekanyagia bendera yetu chini, wakaweka sehemu nyeti, bado hatujapona tena. Tumeona forena wengine wa Sudanese wamerusha mama yetu kutoka kwa gorofa mpaka chini mpangala marehemu. And Mr. Speaker, nataka niambia hawa wa Somalia, nimeona wakichachisha pale Eastleigh ati nirudishe suti yao. Mr. Speaker, mimi sijakataa kurudisha hiyo suti.
Kwani hiyo ni pesa ngapi Nuru nikakubaie?
Jana, Mr. Speaker, jana nilikuwa naongea na Babu Owino, my senior counsel.
Nonsense.
Babu Owino aliona hiyo klipu akicomplain. Anilipigia Babu Owino alinipigia kitu saa 10. Akaniuliza, Mheshimiwa Nuru Okanga, hii suti ni ya pesa ngapi hao Somalia na complain?
Hata mimi nakuuliza hivyo.
And Mr. Speaker, hiyo suti ni ya 5000.
Ati 5 hiyo ni suti gani?
Mr. Speaker, nataka niambie wa Somalia, mimi sijakataa kurudisha hiyo suti yenu.
Watu wavai saendi.
Nitarudisha, but Mr. Speaker, saa hii my senior counsel ako na kazi ngumu, ako na kazi ya kuandika. Tunaandika petition ya kwenda kwa court, petition ya kwenda kwa court.
Petition ya nyumba.
Nataka Maoria, nataka hao Maoria mahali nilienda kupiga advert wanilipe milioni 10. Advert haifanyangu na suti na 10,000. Nimekubali kurudisha hiyo suti, lakini Babu Owino anaandika hiyo petition, petition.
Rudisha. Petition.
Mr. Speaker, kizungu ni kubwa.
Pe pe pe.
Petition. Mr. Honorable Babu Owino anaandika hiyo petition.
Pe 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 pe.
Petition. Oh, petition. Oh, yote itaingiana tu. Hata nikisema petition na wanasikia kotini, wanajua basi ni ya kwenda kotini.
Partition ya nyumba.
Kotini ya muhimu. Mr. Speaker, tunataka tupeleke kesi mahakamani. Nataka nishtaki hawa Maoria. Hawawezi nitumia mimi niwapigie advert, waingize mamilioni ya pesa, alafu ananipea suti na 10,000, alafu anakuja hapa kusema ati nirudishe suti. Mimi kama Nuru Okanga, Oria mwenyewe ndiye alinipigia, yeye ndiye alinitafuta. Kama hao wanasaidia Wakenya,
Kwa bunge unanyamaza, sawa? Sitaki kusikia kelele yoyote. Nuru, ongea.
kama hao Maoria wanasaidia Wakenya, mbona hawakuenda Kariobangi wachukua huko kijana wapeane hiyo suti?
Ah,
Mimi ni brand, nilikuwa nimeenda advert yangu kama Honorable Nuru Okanga, kulingana na followers wangu TikTok, kulingana na followers YouTube, kulingana na followers Facebook.
Maloba.
Hiyo ndio ilinipeleka pale Eastleigh. Na wakiendelea hivyo, nitaleta hapa hiyo suti hapa mchana na nichomee hapa.
Leta.
Niko na manguo, siwezi bembeleza mafore na kuja kunitishia hapa Kenya. Mr. Speaker, hao mambo ya Wasudanese, Mr.
Niko na swali, niko na swali, niko na swali kwa Nuru.
Speaker, don't ask me question.
Nuru ni Omoshi ni swali.
Okay, sawa.
I don't need the question, Mr.
Omoshi ni nini? Naona tu unainua mkono nini?
Speaker. Please. I don't need the question.
Nini?
I don't need the question.
Niko na concern, mimi concern.
Ni concern ama nini?
Nimekataa, I don't need the question.
Concern kuhusu yenye amesema.
Nimekataa.
Mimi niko na concern kuhusu yenye amesema.
Mr. Speaker, Mr.
Wacha tu nijibu.
Speaker, watu wanakataanga hapa na wanakubaliwa.
Wewe si tulia tulia tulia.
Nuru, Nuru, hii ni
Nuru, ah.
Ah!
bunge.
Nuru tulia.
Tufuate sheria.
Nuru,
No, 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 no.
Niko na concern.
tulia tulia. Tulia tulia tulia.
Amesema, wacha nikwambie.
Oh, tulia, no no no. Nuru. The only thing Nuru unakataa hapa ni information. Kama mtu anataka sikiza.
Mr. Speaker, si mimi nakuanga hapa
But
Niko na concern.
nakataa na mnakataa.
swali na point of order huwezi pinga.
Na siku ingine nikiinua mkono pia unipee nafasi.
So Omoshi ni nini? Omoshi nitakupea mimi wala kupea. Omoshi ni nini?
Haya, sawa.
Oh, asante sana Mr.
I'm good learner, Mr. Speaker.
Speaker.
Nuru anaongea kizungu kubwa.
I think mimi ndio nimesimama hapo, mimi ndio nilipea Nuru suti.
Wewe uko na kampuni ya masuti.
Oh, Mr. Speaker, twende tu point.
Wacha kufurahisha hawa watu.
Order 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 order.
Mr. Speaker, uongo sitakangi.
Mr. Speaker, Mr.
Si utajibu Nuru.
Uongo sitakangi. Ako na kampuni ya suti.
Mr. Speaker, wacha
History ya
Ya watu.
hapa, wacha tu niongee. Mr.
Ah, wacha uongo.
Speaker, Mr.
ele
Speaker, oh,
Hii uongo anadanganya nini?
si uko hapa, si utamkaunta tu nini?
tufanye hivi. Mr. Speaker, Mr. Speaker.
Nuru Okanga suti.
Uko na kampuni ya masuti.
Oh, I think tukiongea Mr. Speaker, sisi wote ni watu wakubwa Mr. Speaker. Mr. Speaker, sisi wote ni watu wakubwa. Tusiongee ati tunakuja hapa kufurahisha watu Mr.
Sasa sema vile ulipea Nuru.
Speaker. Mimi mmoja kama 1 hour, mimi ni ambassador ya hiyo masuti Mr. Speaker. Mimi umoja kama niliambia William nani, oh, Nuru, oh, nataka hii kazi yangu ya kutangaza hii masuti iende juu. Nikampigia Mr. Speaker Nuru Okanga. Nikamwambia Nuru Okanga, oh, niko na kazi nyingine Eastleigh, utakubali tuende? Mr. Speaker, ndugu yangu alikubali juu ilikuwa ni kazi Mr. Speaker, ambapo hata mimi niliona hii pesa itamsaidia, suti itamsaidia Mr. Speaker. Nikamwambia mpaka pesa, nikamwambia Nuru Okanga, oh, nikakupea suti na nitakupea na 15,000 Mr. Speaker, bila uongo Mr. Speaker. Tukifika huku Mr. Speaker, Nuru akaangalia 15,000 na suti Mr. Speaker.
Akachoose suit.
Oh, Mr. Speaker, Nuru akasema hataki suti Mr. Speaker. Anataka pesa Mr. Speaker. Na mimi Mr. Speaker, mimi najua Nuru Okanga Mr. Speaker. Nikamwambia Mr. Speaker, hapana, pea Nuru Okanga suti Mr. Speaker. Akitoka hapa Mr. Speaker, ataharibu jina yangu Mr. Speaker. Nilimleta kwa kazi yangu na sikufanya nini? Na sikumlipa Mr. Speaker. Oh, nikitoka hapo nikampea pesa yake Mr. Speaker. Nikaita bosi yangu Mr. Speaker. Nikamwambia bosi yangu, oh, mteja yangu amemaliza kazi yake. Oh, mpe yake. Usinipea, nimpe. Oria akahesabu 1 2 3 4. Usiku mnane hata kopo kuja. Kama ni uongo Mr. Speaker.
Tunataka ukweli.
Ah, Mr. Speaker wote, hao ni mandugu zetu Mr. Speaker.
Ah, Omosh, maliza hiyo kitu bwana. Ah.
Ah, Mr. Speaker niko sawa. Mr. Speaker niko sawa.
Maliza, maliza, maliza.
Spika, ngoja.
Nikimalizia.
Ushamaliza, maliza.
Mr. Speaker nimalizia.
Spika.
Mr. Speaker nimalizia.
Ah, hakuna ako sawa na nini?
Ah. Sina aeleze.
Mr. Speaker, Speaker sikia.
Asa, tulia.
Mimi before moja anipigia simu, tajiri mwenyewe alinipigia simu nikiwa nyumbani.
Wacha utajibu, utapewa time.
Alipata namba ulipata namba wapi?
Mwenyewe. Facebook yangu namba yangu ni selebu kama mimi.
Oh, iko hivi Mr. Speaker.
So Omosh, maliza ukae pale Nuru.
Mr. Speaker, hapa Mr.
Namba yangu ya simu ni selebu kama mimi.
Speaker, hapa tuangalie ubabi Mr. Speaker.
Sawa, sawa, maliza.
Kuna vitu zingine ni kutumia Mr.
Face camera Omosh.
Speaker, kuna vitu zingine za kutumia akili Mr. Speaker. Oh, Mr. Speaker, nani usiku wa manane ni ndugu yangu, Nuru ni ndugu yangu. Nimesema mimi nilikuwa na ambassador, venye niliongea na Nuru Okanga, nikaongea na ndugu yangu usiku wa manane pia, tukaenda naye Mr.
Mimi sikuwa najua mtu wewe ndio ulinipeleka.
Speaker. Mimi ndo nilikupeleka, ulikuwa unamjua Mr. Usiku hakuwa anamjua Mr. Speaker.
Maliza na hii kwa achana ya nani.
So tukiongea, oh, kwanza Maoria poleni kwanza.
Maureni wajinga.
Ah, bwana mimi ndo naongea.
Ah, Omosh, Omosh, Omosh.
Poleni juu kwa bana mimi ndo naongea
Ameleta concern.
Nitakupea time, nitakupea time yako kuongea.
bwana. Utanipea time yangu.
Amepewa concern.
Ah, nitakupea time yako.
Utanipea.
Eh.
Na siende akae hapa.
Nitakupea eh.
Kwani una hapa ni
Sikupea.
Basi ende sutu nipe, ende sutu nipe nirudishe.
kwangu. Hapa ni kwangu. Hapa ni kwangu.
Sawa, nitakupea time yako.
Maneno ya bunge
Ende suti.
Hapa ni kwangu.
mnaharibu.
Ende sutu ende.
Sawa.
Wewe wacha hiyo
Point yangu ya concern.
Ende
Spika.
Kuna point of concern. Ni gani? Wacha niseme yangu. Yangu si ya suti.
Concern yako ni gani wewe?
Watu wanyamaze. Jioni jigo koko.
Bwana nani? Sema hiyo concern yako.
Nuru, nitumie Kizungu ama Kiswahili?
Bwana, sema concern.
Point of concern yangu ni Nuru Okanga, unasema unaenda kuwastaki. Kama unaenda kuwastaki, wewe uko na written document ambayo umesign yenye unaweza provide kama evidence in a court of law. You know, unajua maneno ya jurisprudence.
Najua hizo vitu unanielezea.
Unajua jurisprudence?
Ndio maana nimekuambia niko na senior counsel ananiguide.
Uko na jurisprudence?
Niko na senior counsel ananiguide. Ambaye ni Babu Owino. Haina shida.
Ule si senior counsel, ako na 1 year ya kupractice.
Asante sana Mr. Speaker.
Sawa, tulia Omosh, ni huyu maliza.
Hapana haribu jina ya senior counsel.
Mr. Speaker,
Ye less than a year, who is Babu Owino?
keep quiet.
Who is Babu Owino?
Wewe nani Luke?
Sasa hizo vitu ndio watu wa media wanapenda. Unajua mimi kama Nuru Okanga, Mr. Speaker, mimi ni mtu napenda kuongea ukweli. Na unajua mimi si mtoto. Mimi ni mtu mkubwa Mr. Speaker. Mimi wakati nilikuwa nyumbani Kule nyumbani ushago ndio nirudi hapa Nairobi niende hapo Eastleigh. Tajiri kutoka huko Eastleigh. Mr. Speaker, hata kwa hiyo simu yangu iko na namba yake. Ngoja nani? Mimi naongea behind mimi. Sitaki kwenda huko, sio yeye anaongea.
Behind me.
Sio yeye anaongea.
Akili yake iliruka, wacha huyu jamaa hivi.
Si ni mimi.
Mtu anaenda nyumbani na ndege, anatoka kwa ndege,
Mr. Speaker, mimi ndio naongea, sio wale. Kwa nini nawauma?
mtu kuna akili kweli.
Kwa nini nawauma? Mimi ndio niko kwa floor naongea.
Nani Omosh? Ken, acha Nuru aongee kitu yenye. Si Omosh amemuuliza swali.
Mimi ndio naongea na nina respond.
Si Omosh amesema
Kwa nini nawauma?
Unajua kuna nini advert yenye huyu jamaa sasa ifanya huyu jamaa.
Kwa nini nawauma?
Na sasa mimi asiharibie kazi, nitapiga mangumi mbaya sana.
Omosh utakuja kusema hapa. Si utakuja kusema hapa.
Usiniharibie kazi wewe.
Wewe Oria, acha kuchochea vitu za ujinga wewe.
Unilipangi, hujafanya advert yoyote wewe.
Umoja ako sawa nini? Wacha ujinga. Wacha upumbavu uko nayo.
Ngani ume.
Naharibia mtu bwana. Nabishana kwani yeye anaongea mzuri? Atanipiga mimi ni mtoto yake. Kwani kuna firstborn yake hapa atapiga?
Nuru ongea bwana. Oh, na Nuru si uongee kwa media bwana. Ongea kwa siasa kwa media.
Wewe unaangaliaga tu hata utapiga. Asante sana Mr. Speaker. Mimi nilikuwa naongea na lazima ni respond Mr. Speaker. Mr. Speaker, sisi kama Wakenya ni kama tumeonekana sisi ni maforeigner, kwa sababu hawa Waoria na Wasudanese sisi tumezaliwa hapa. Kuna Maoria wale wamezaliwa Kenya na kuna wale Maoria 90% hawajazaliwa hapa. Hao Maoria ndio wanakuja kutupanga hapa. Hatuwezi ruhusu nchi yetu ya Kenya tupangwe na maforena. Ukienda kwa nchi ya wenyewe, kaa kama mgeni, wacha kuwa kimbelembele. Juzi Maoria, hata wiki moja haijaisha, Mr. Speaker, wamechukua flag yetu ya Kenya, wamekanyagia chini, wanasemekana wameshikwa. Mr. Speaker, sisi wa Kenya ndio tunateswa zaidi tukienda kwa hizi maseli. Mkenya akishikwa utasikia amepiga kichwa yake imepiga kwa ukuta, ni marehemu. Mimi najua huyo Muoria ambaye mwenye alishikwa sasa anakula mzuri na ataachiliwa mwisho, kama yule walidanganya kutoka hapa Soweto, atameua wamama Kware, akakimbia seli akaenda. Mr. Speaker, wiki haijaisha, Msudanese anachukua mama yetu ambaye amemwandika kazi pale, anamtoa fifth floor, anamwangusha chini juu ya 5000. Lazima hii Kenya serikali ilinde wa Kenya. Hatuwezi pigwa home and away. Kule nje wanaua wasichana wetu, hapa Kenya wanaua wamama wetu. Tutakimbilia wapi kama nchi? Ama sisi kama Wakenya ambao tumezaliwa hapa, tuko na ID, tuko na document ya Kenya, tutakimbilia wapi? And Mr. Speaker, hii ni jambo ambayo serikali inafaa ichukulie serious. Ikifika ni mambo ya nchi, lazima serikali ichukue responsibility ya kutafuta huyo tajiri na kuweka ndani, kwa sababu hakuna sheria ya mdosi na maskini. Sheria ni msumeno, inakata mbele na nyuma. Mr. Speaker, hawa Wasudanizi, Mr. Speaker, na Maoria wametudharau sana. Hata ukikutana na Oria kwa hii barabara, enda Eastleigh usalimie mwanamke Oria kwa mkono, kama utapigwa makofi. Wanajiona sana. Na mimi Mr. Speaker nasema hivi, Maoria, muheshimu bendera yetu ya Kenya venye mnajiheshimu, hamwezi enda kwa choo bila maji. Muheshimu hii nchi. Na ninarudia kusema, Maoria, bendera yetu ya Kenya mkiona hiyo red, kuna watu walikufa, ilimwaga damu. Heshima ipatikane. Sisi kama Wakenya tunaheshimu bendera za nchi nyingine. Nimeona mtu wao akiomba msamaha na ameweka bendera yetu upside down. Mr. Speaker, ameinamisha bendera yetu.
Alafu mnataka tuwabembeleze. Wewe unaomba nchi msamaha na umechukua flag yao umeinamisha chini. Mr. Speaker, hii hatutaruhusu sisi kama vijana, na tunaomba serikali ambayo inaongozwa na Ruto na CS wa usalama ni Mr. Murkomen. Hii maneno chukulia serious. Yule Msudanizi awekwe ndani. Wale Oria walikanyaga flag yetu, tunataka tujue sheria imechukuliwa na wamefikishwa wapi kwa mahakama na wamefungwa wapi. Mr. Speaker, mada ya mwisho,
Kanga sasa ni homework, unafanya homework saa ngapi wewe mtoto wa shule?
Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, jana kulikuwa na sherehe ya ODM pale Kisii na watu walikuwa wanatarajia the Honorable Mheshimiwa Raila Odinga atahudhuria hiyo mkutano, lakini baba hakuandeti hiyo mkutano. Na Mr. Speaker, ukiangalia hiyo mkutano ilikuwa na virakasi mingi, virakasi ilikuwa mingi, watu walipigana huko. Mr. Speaker, watu wamechoka, watu wamechoka. Mr. Speaker, Kenya saa hii iko ICU na iko ICU kwa maisha ya William Samoei Ruto. Na mimi najua Mheshimiwa Raila Amolo Odinga in 2027 ameshasoma Ruto in and out, hawezi msupport, hawezi, hawezi na hawezi na hawezi, kwa sababu hata hawa wabunge wako wanamwambia wakijaribu kusukuma Ruto ni kama unachukua nguruwe unaweka kwa msikiti, hiyo ni kichapo. Ama uchukue umbwa uweke kwa msikiti, bado hiyo ni kichapo. Ama wewe utoke huko uingie kwa msikiti na viatu, kichapo. Hii ndio serikali ya William Ruto, Mr. Speaker. Nikimalizia Mr. Speaker, nataka nikuombe Mr. Speaker, pale Western leo tumeona ndume ambayo inaongoza Western kwa saa hii venye tunaongea hivi, imeshavalishwa magwanda ya kingpin wa Western. Mr. Speaker, imeonyesha dhahiri na wazi Natembeya amelemea Mudavadi nguvu. Leo Natembeya amekuwa Vihiga kwa Musalia Mudavadi akivalishwa kingpin wa Western na wazee wa Vihiga. Yaani inaonyesha Natembeya anaambia Mudavadi, anampatia indicator, wewe na hiyo tumbo yako wewe, nimekumulika, wacha nikuje kwa boma yako. Yaani Natembeya amepiga Mudavadi 3-1 Vihiga. Hiyo ni Mudavadi ni Manchester United, wameumwa leo. And Mr. Speaker, nataka tukuassure in Western tumeshapata kingpin wetu ambaye pia atakuwa anasema ni right, tunaenda right, ni left, tunaenda left, ni west, tunaenda west. Atubembelezi. Na Mheshimiwa Honorable George Natembeya, usiachilie uongozi, haiachiliwi uongozi, haupewi uongozi, unatafuta kwa hamu na gamu. And I rest my case, Mr. Speaker. Thank you.
Na Nuru naona wewe tulia pale. Huyu ndio Nuru naona unatusi nani? Unatusi msa.